Mimi naitwa Stella Urio, nafanya kazi kampuni ya Wilmar, na haswa watu wanalifahamu sana hili jina la Korie kama chapa ambayo kwa miaka mingi imekuwa ikizalisha ni chapa ya mafuta, mafuta ya kupikia, mafuta ya bidhaa ya mchikichi au mafuta ya mawese. Na sasa tumepanua wigo au tumepanua baadhi ya bidhaa chini ya chapa hii ya Korie. Mojawapo ni tambi, kwa hiyo kuna Korie spaghetti, na pia tumekuwa na mchele wa Korie. Mchele wa Korie umekuwa sokoni kwa takriban mwaka mmoja sasa hivi. Lakini leo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amezindua bidhaa zetu zingine mpya za mchele wa Korie, lakini katika muonekano mpya na bidhaa mpya. Kwa hiyo uko aina tatu tofauti. Kwa hiyo aina moja ni inaitwa pilau, kwa hiyo Korie pilau. Aina ya pili ni Korie Mbeya na aina ya tatu ni Korie Super. Mchele wote unazalishwa hapa hapa Tanzania. Tunanunua mpunga kutoka kwa wakulima mbalimbali kwenye baadhi ya kanda husika, tunaitenga wakati tunapoinunua. Kwa hiyo wa Mbeya unatoka Mbeya na unahifadhiwa sehemu tofauti na zile zinazotoka kanda za Ziwa na sehemu kama Ifakara na sehemu za Morogoro. Alafu tunauchakata kwa mashine za kisasa kabisa. Kiwanda chetu kiko Morogoro. Tunauchakata kwa viwanda vya kisasa kabisa, mashine za kisasa kabisa. Kwa mchele uko katika ubora wa hali ya juu, umethibitishwa na TBS na viwango vingine vya kimataifa. Mchele huu uzuri wake, ukiununua wewe, hamna haja ya kupepeta, hamna haja ya kuchambua, hauna chuya, hauna mawe, hauna makapi, ni msafi kabisa. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kukata pakiti, kuusuza na kuweka jikoni. So kwa jinsi hiyo, kwa aina tulizozindua leo ambazo Mheshimiwa Rais amezindua leo, kuna tumezindua kwa ujazo mbalimbali. Kwa hiyo kuna kilo 5, kilo 2, kilo 1, nusu kilo na robo kilo. Na pia kwa bajeti, kwa sababu kwa aina tatu tofauti, bajeti tatu tofauti. Kwa hiyo kuna 2200 kwa kilo ambao ni pilau super. Kuna mchele kutoka Mbeya ambao ndio mchele wetu tunategemea utakuwa ndio bidhaa kubwa kuliko zote. Huo ni 2000 kwa kilo, kutegemea na ujazo unaonunua unalipa. Kama ni kilo 1 ni 2000, kama ni kilo 5 then 2000 mara 5 ni kilo 10, lita 10 samahani. Na mchele wa super ambayo bei yake ni 1800 unapatikana sasa hivi, kwa sababu tumezindua leo, tunaanza kusambaza kila mahali. Tunaanza kusambaza hapa Dodoma kuanzia jana. Wiki ijayo tunaupeleka Dar es Salaam. Mchele mwingine ambao tulikuwa unauzalisha kabla ambao kwa jina la Premium, huo umekuwa ukipatikana Dar es Salaam kwa zaidi ya karibu mwaka mmoja. Umekuwa ukisambazwa kwenye maduka mbalimbali, supermarket hizi, maduka ya kawaida, sehemu mbalimbali za Dar. Lakini huu tunausambaza sehemu zote, tutausambaza pia sehemu zote nchini na pia tutatuma nje ya nchi. Kwa hiyo kuanzia na Afrika Mashariki na beyond that. Sasa hivi tuna mchele tunaozalisha, tunauza sana nchi kama za Kenya na nchi nyingine zinazotuzunguka. Tunauza kwa kiwango kikubwa kwamba mchele wote tunaozalisha wote unaenda nje. Kwa sasa hivi tunazalisha takriban, sio takriban, tunazalisha exactly tani 100,000 kwa mwaka, na tuko mbioni kuongeza uzalishaji wetu. Kwa hiyo tunawekeza kwenye mashine mpya, kwa sababu mashine ina run masaa 24 na tunazalisha tani hizo. Kwa hiyo tunataka kuzalisha ndani ya mwaka mmoja na nusu tuweze kuzalisha mpaka tani 330,000 ambazo ili ziweze kukidhi, kwa sababu oda tunazopata haswa kutoka nchi za nje hatuwezi kuzikidhi zote. Kwa hiyo inabidi tunaanza kuchagua, leo tunamuuzia huyu, leo tunamuuzia huyu, kwa sababu kuna uhitaji na sisi tunauza karibu, sio karibu, tunauza kila kitu tunachozalisha, tunapanga mpaka tunatenga hii, lazima tuwe tuna mchele ambao tunaweza kuuza ndani ya nchi pia na Watanzania nao waweze kuenjoy bidhaa yetu. Kwa kifupi, hiyo ndo bidhaa ya mchele wa Korie, na Tumefurahi sana kwamba tumepata fursa hii ya kuleta sokoni bidhaa ambayo sisi Watanzania wenyewe tumezalisha, umelimwa hapa hapa na wakulima wetu, umechakatwa hapa hapa Tanzania na umepakiwa na sasa hivi unaingia madukani. Kwa hiyo karibuni sana na asante. Saidia sana kwenye uzalishaji. Namba moja, kwa eka mkulima ataweza kuvuna zao kwa wingi zaidi kuliko anavyovuna sasa hivi. Sasa hivi tunazalisha zaidi ya tani milioni 1 wakulima wote nchini Tanzania, na tunauza ndani ya nchi na nje ya nchi, na kuna uhitaji mkubwa wa mchele na bidhaa, na nchi za jirani ukiangalia kama Kenya na nini wanazalisha mchele kidogo sana, haifiki hata 10% ya mahitaji yao. Kwa hiyo wana uhitaji na hatuwezi kukidhi mahitaji yao, kwa wanaanza kuagiza kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo tunaweza tukakidhi soko la Afrika Mashariki na kuendelea pia na nchi nyingine za nje huko, nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo